Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana, unaendelea kunifuatilia katika chaneli hii ya tunapojifunza mambo mbalimbali hasa kuhusiana na neno la Mungu, lakini pia vile vile maswali ambayo ndugu zetu wameyauliza. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, na kuna swali zuri sana hapa kutoka kwa ndugu yetu mmoja ameuliza. Amesema, naitwa January Joseph. Israeli ni taifa la Mungu na Wayahudi ndio walioandika Biblia. Kwa nini leo hawamwamini Yesu? Ni kwamba Yesu hayupo au kama yupo kwa nini hawamwamini? Na kama hayupo iweje sisi tunamwamini? Ndilo swali la ndugu yetu alilouliza, na swali zuri kabisa. Kwanza ni ukweli kuwa Wayahudi, dini ya Kiyahudi haimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kama sisi tunavyomwamini. Wao hawamwamini hivyo. Kwa ukikutana na wale watu wa dini ya Kiyahudi ukiwauliza kuwa mnaamini kuwa Yesu alikuwepo, wanakuambia ndiyo. Lakini mbona hamumwamini? Wanasema no, yule alikuwa ni Myahudi mwenzetu aliyekuwa amejaliwa kuwa na mazingaombwe mazingaombwe. Yaani ile miujiza aliyoifanya wao wanaita mazingaombwe. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kwanza ndugu yetu nataka aelewe jambo moja hapa kuwa Biblia hii tunayoitumia ni tofauti kidogo na ile ya Kiyahudi, ingawa wanatumia Biblia inayofanania kwa mbali na hii ya kwetu, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yamepishana. Lakini pia wana kitabu kingine ambacho kinaitwa Talmudi. Talmudi kina vitabu 66. Tunapozungumzia juu ya Talmudi kwa kawaida tunarejelea Talmudi ya Babeli, na kuna toleo jingine ambalo nalo ni Jerusalem Talmud. Ndiyo tunachokiongea hapa. Na katika Talmudi ya Babeli kuna vitabu 37, vitabu vinavyohusu sheria maalum zinazohusu ardhi ya Israeli. Hazipatikani huku kwingine, sababu ni kwamba sheria hizi hazikuwa na umuhimu kwa wale waliokuwa wanaishi nje ya ardhi ya Israeli, na hivyo wengine hawa hawakushughulika nazo. Kuhusu Talmudi ya Yerusalemu hapa ni ngumu zaidi, lakini sio maandishi yote ambayo yamesalia na jaribio la wakati. Maandishi mengi hayakupatikana hata kwa baadhi ya mamlaka zetu hizi, yani wao wanakuwa wanafikiri hata kwa baadhi ya mamlaka hizi za awali katika zile karne za kwanza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Talmud. Kwa kusema kuwa tunatumia Biblia moja, ndiyo inafanania, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo, kwa sababu kumbuke sisi Biblia tunayoitumia imetafsiriwa mara nyingi nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta katika zile tafsiri inakuwa imepoteza maana. Sasa naomba niende moja kwa moja kwa sababu kuna baadhi ya mafundisho ya Yesu yanaonekana kwa Wayahudi kuwa sio mafundisho sawa. Kwa hiyo hapa nataka niende kwanza nikuambie sababu 6 kwa nini Wayahudi hawamwamini Yesu au kwa nini Yesu si Masihi wa Kiyahudi. Kwa naomba nikutajie hapa sababu 6 then niwe namaliza ili swali ambalo ndugu yetu ameliuliza kwa nini Wayahudi wanaonekana kuto kumwamini Yesu Kristo na sisi kwa nini tunamwamini, au Biblia wanayoitumia iko tofauti na hii ya kwetu? Hapana, haziko tofauti sana, lakini kuna sababu kadha wa kadha. Kwa naomba nianze kukutajia hizi sababu. Sababu ya kwanza ni kwanza kabisa kabla sijaanza kutaja hizi sababu, wamishonari wa Kikristo kama Wayahudi kwa ajili ya Yesu wanakiri kwamba Yesu ndiye Masihi wa Kiyahudi. Kwa nini sasa dini ya Kiyahudi imekataa dai hili kwa miaka sasa hivi ni zaidi ya 2000? Kwa nini dini ya Kiyahudi imekataa au imekataa dhana hii? Kwa dhana ya Masihi ina msingi wake katika Biblia ya Kiyahudi inayofahamika kama Tanakh, ambayo inafundishwa kwamba vigezo vyote vifuatavyo lazima vitimizwe kabla mtu yeyote kutambuliwa kama Masihi. Kwa hapa kuna sababu 6 za kwa nini hawataki kukubali kuwa Yesu ni Masihi au ni Bwana. Sababu ya kwanza, Masihi ni lazima awe wa kabila la Yuda, uzao wa Mfalme Daudi na Mfalme Sulemani. Yesu hili hakustahili. Kwa nini hakustahili? Naomba nianze kukuambia hapa. Kwa nini? Kwa maana kwamba hakukidhi vigezo hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu kama Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hii itakuwa na maana kuwa huyu Yesu Kristo hajabeba DNA ya kina Mfalme Daudi au ya kina Suleiman. Manake ana DNA nyingine. Na ukumbuke kuwa vile Biblia katika kitabu cha Mathayo 1:1 panaposema kitabu cha ukoo wa Kristo, sijui Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo sijui akamzaa Yusufu, Yusufu sijui akamzaa nani, mpaka kuja kufika huku kwa Yusufu aliyemzaa Yesu ambaye alimuoa Mariamu. Lakini ukumbuke kuwa jambo la kwanza kabisa ni kuwa sio Yesu sio uzao wa Yusufu kama baba, hapana, ni uzao wa Roho Mtakatifu. Sasa hilo ukiwaambia Wayahudi, Wayahudi hawakuelewi. Ndio maana mara nyingi unasikia Wayahudi wakisema huyu Yesu ni mtoto wa zinaa, kwa sababu kwao hakunaga kitu kama hicho kuwa eti kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mtu aliweza kuzaa. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo ni sababu ya kwanza kuwa hajakidhi vigezo vya yeye kuwa ni DNA ya Mfalme Daudi na Mfalme Sulemani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Maana Masihi lazima awe mshiriki wa kabila la Yuda kutokana na kitabu cha Mwanzo 49:10 na mzao moja kwa moja wa Mfalme Daudi na Mfalme Sauli kwa maana ya DNA. Sasa ukumbuke Yusufu huyu baba yake na Yesu alikuwa ni baba tu kama wa kumlea, lakini hakuwa baba ambaye utasema ni baba yake ambaye wamelelewa pamoja na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu hakuna ushahidi kwamba Yesu kweli alikuwa wa ukoo huu, na Biblia ya Kikristo inadai kweli kwamba hakuwa na baba mzaa mwana kutoka kabila la Yuda aliyetokana na Mfalme Daudi na Mfalme Sulemani. Ndio maana nimekuwa nafikiri umenielewa nilivyokuambia vinasaba, yani ile DNA. Ukitafuta DNA ya Yesu sio wa ukoo wa Daudi, kwa sababu yeye ni mbegu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo manake kwa DNA ya kibinadamu yeye sio wa ukoo ule. Na Mungu alifanya hivyo makusudi, asingeshindwa kumpitisha kule, lakini ukumbuke tangu mwanzo Ibilisi alishavuruga DNA hii kwa kuwashusha lile kundi la malaika pale unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo 6 pale panaposema kuwa wana wa Mungu waliwachungulia wanadamu, wakawatamani binti za wanadamu, wakashuka wakazaa nao. Pale ni shetani alikuwa anavuruga kile kizazi ili kuwa Masihi akose mahali pa kufikia, lakini plani ya Mungu bado ikawa iko pale pale. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kukusanywa kwa Wayahudi walioko uhamishoni. Yesu hakufanya hivyo. Ili uwe Masihi kwa sifa za Kiyahudi, lazima uwakusanye Wayahudi walioko uhamishoni. Masihi atakapokuwa mfalme wa Israeli, Wayahudi watakusanywa kutoka uhamishoni na kurudi katika nchi yao. Hapa kuna maandiko mengi kama Kumbukumbu la Torati 33, kama Isaya 11:11 mpaka 12, kama Yeremia 33, kama Ezekieli 32 mstari wa 37, lakini Ezekieli hiyo hiyo 11:17 na Ezekieli 36:24. Maandiko haya Wayahudi waliyasoma vizuri. Kwa hiyo mtu anayejiita Masihi ambaye hajawakusanya kutoka uhamishoni, manake huyu hana sifa ya kuwa Masihi. Ndio maana Yesu Kristo unaona humuoni akiwa ni Masihi wa nini? Masihi wa Kiyahudi. Hii ni dhahiri, bado halijatokea na bado wanasubiri utimilifu wake. Mpaka sasa bado Wayahudi wanaendelea kungoja. Lakini sababu ya tatu ni kujengwa upya kwa hekalu takatifu. Yesu alishindwa kulifikia hili kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi. Biblia inasema hekalu la Yerusalemu litajengwa upya kutokana na maandiko ambayo wameyasoma kutoka kwa manabii. Nimekuambia pale kwenye ule mgawanyiko wa vile vitabu, maana kwa sababu wao Biblia yao ina vitabu 24, lakini ni vitabu vilivyogawanywa katika sehemu kuu tatu kama nilivyokuambia kuwa ya kwanza ni ile Torati ya Musa, ya pili ni hii Neviim. Neviim maana yake ni neno, yani vitabu vya manabii. Lakini sehemu ya tatu pia ni hii sehemu ya maandiko. Kwa hiyo hii ni sababu ya tatu. Hekalu lilikuwa bado limesimama katika siku za Yesu. Lilikuja kuharibiwa miaka 38 baada ya kusulubiwa kwa Yesu, na bado halijajengwa upya mpaka sasa. Na ndipo hapo panapopiganiwa usiku na mchana kati ya Wapalestina na Wayahudi, kama mnakumbuka. Hata hiki kinachoendelea sasa hivi pale Mashariki ya Kati ni pale lile eneo lile ambalo ndipo hekalu takatifu. Kwa hiyo hili sasa Yesu Kristo bado kwa mujibu Wa dini ya Kiyahudi kama Masihi wa Kiyahudi anakuwa hajakidhi hivi vigezo. Sababu ya nne ni utawala wa amani ulimwenguni pote. Yesu hakulikamilisha hili. Kwenye Biblia ya Kiyahudi, yani Tanaki, inaeleza kuwa kutakuwa na upokonyaji wa silaha ulimwenguni pote na amani ya ulimwengu pote yenye mwisho kamili wa vita, yani vita visiendelee. Lakini hili sasa limekuwa ni tofauti. Mpaka sasa vita bado vinaongezeka sana ulimwenguni tangu kuanza kwa Ukristo. Vita vimekuwa vita huku, vita huku, na vita hivi havijaanza leo kama mnavyoona hivi, hapana. Kumbuke hata wakati Yesu amepaa kwenda mbinguni mwaka wa 70, ya hii Roman Empire ilivamia Yerusalemu na kuivamia Yerusalemu na mambo mengi. Kwa hiyo vita havikuanza leo. Kwa hiyo hili pia bado kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi linamdisqualify Yesu kuwa ni Masihi wa Kiyahudi. Si bure pale akasema alikuja kwa walio wake wakamkataa, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sababu ya tano ni utunzaji wa Torati kukumbatiwa na Wayahudi wote. Maanake Yesu hakulileta hili, ukumbuke hilo. Masihi atatawala kama mfalme wakati ambapo watu wote wa Kiyahudi watakuwa wameshika amri za Mungu. Hii ni kutokana na maandiko yao kama Ezekieli 37:24, Kumbukumbu la Torati 38 na mstari wa 10, lakini Yeremia, kitabu cha Yeremia 31 na 32, lakini Ezekieli 11:19 mpaka 20 na Ezekieli 36 mstari wa 26 mpaka wa 28. Ukumbuke tunaamini wote sisi pamoja na Wayahudi tunaamini katika Agano la Kale. Tunakuja kupishana kwenye Agano Jipya kwa sababu Agano Jipya ndilo limeelezea zaidi habari za Yesu, kitu ambacho wao hawafanyi nini? Hawaamini. Sasa Yesu hakuwahi kutawala kama mfalme, wala Wayahudi wote hawajakubali amri za Torati ya Mungu. Hiyo ni sababu ya tano. Lakini sababu ya sita, ujuzi wa ulimwengu mzima wa Mungu, Yesu alishindwa kwa uwazi ya hapa pia. Yaani Masihi, kwa maana kuwa, naomba nifafanue unielewe, kwa maana kuwa Masihi atatawala wakati ambapo watu wote wa ulimwengu watakuja kumtambua na kumtumikia Mungu mmoja wa kweli, kutokana na maandiko yanavyoongea. Na haya nayoyataja hapo hata kwenye Biblia yetu. Kwa hiyo wale Wayahudi ndivyo hivyo. Kwa hili pia bado halijafanyika na wanangojea utimizo wake. Kwa hiyo haijalishi ni mambo mangapi yasiyo ya kawaida na ya kimiujiza ambayo Yesu anaonekana kutimiza katika Agano Jipya, hatimizi hata mojawapo ya vigezo sita ambavyo kwayo taifa la Israeli linaweza kumtambua kuwa ndiye Masihi wa kweli wa Kiyahudi. Na ndiyo maana sasa unaona iko namna hiyo. Sasa niende mbele kidogo, sogee mbele kidogo kuwa Ukristo ulianza kama vuguvugu ndani ya dini ya Kiyahudi ya hekalu la pili, lakini dini hizi mbili polepole zikaanza kutofautiana katika karne chache za kwanza za enzi ya Ukristo. Leo tofauti za maoni zinatofautiana kati ya madhehebu katika dini zote mbili, lakini tofauti muhimu zaidi ni kukubalika kwa Kikristo na kutokumkubali kwa Kiyahudi Yesu kama Masihi aliyetabiriwa katika Biblia ya Kiebrania na mapokeo ya Kiyahudi. Kwa hiyo Ukristo wa awali ulijipambanua kwa kuamua kwamba utunzaji wa halaka, hizi halaka maana yake ni sheria ya Kiyahudi, haukuwa wa lazima kwa wasio Wayahudi waliogeukia Ukristo. Ona mfano Mtume Paulo. Tofauti nyingine kubwa ni dhana za dini mbili kuhusu Mungu kulingana na dhehebu linalofuatwa. Mungu wa Kikristo ama anaaminika kuwa na sifa tatu za asili moja, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huku fundisho la kufanyika mwili kwa mwana katika Yesu kuwa la muhimu wa pekee, au kama Uyahudi linaamini ndani na kusisitiza umoja wa Mungu. Kwa dini ya Kiyahudi hata hivyo inakataa dhana ya Kikristo ya Mungu katika umbo la mwanadamu. Ingawa Ukristo unaitambua Biblia ya Kiebrania inayoitwa Agano la Kale na Wakristo kama sehemu za kanuni zake za kimaandiko, dini ya Kiyahudi haitambui Agano Jipya. Hapa ndipo tunapotofautiana. Kwa hiyo hizi ndizo Sababu zinazofanya Wayahudi mpaka leo hii washindwe kuamini kama Yesu Kristo ni Bwana, yani Yesu Kristo ni Masihi au akae kama Masihi wa Kiyahudi, ndizo sababu mojawapo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema alikuja kwa walio wake wakamkataa, na wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Mungu awabariki sana, asanteni.